Wakulima wa Miwa wa bonde la Ruembe wanalalamikia kuhusu utamu na wanalalamika sana kwa kusema kwamba hakuna geji 4, hakuna geji 7, bali wanapunjwa. Lakini pia wana tatizo lingine la mzani. Wamekuwa wakiomba kila siku kwamba wanataka wakulima wa nje wawe na mzani wao binafsi kabla ya kuingiza kule kiwandani, kwa sababu mtu wa kiwanda yeye ndo anayepima, yeye ndo anayepanga bei, yeye ndo anafanya kila kitu. Inawaumiza sana wakulima wetu, mheshimiwa. Na kwa sababu nchi hii inajua umuhimu wa sukari na kinatoka kwa wingi kule Kilombero, basi tujaribu kuwashika mkono wakulima wa miwa kule Kilombero ili waweze kufanya na kulima kwa bidii. Naamini wakilipwa kwa uwiano huo itawasaidia sana. Ndio maana juzi, Mheshimiwa Waziri, mmekamata magari yakipeleka miwa ya kutoka Kilombero kwenda Kenya, ni kwa sababu watu wanakimbilia bei nzuri na hawalipwi utamu peke yake, wanalipwa burgers, wanalipwa molasses na vitu vingine. Kwa hiyo sisi naamini tukijiongeza tutaweza kuwatengeneza wakulima hivyo. Lakini pia wakulima wamekuwa wakilalamika kuhusu DRD, wanasema zile asilimia za kuingiza miwa mule kiwandani zimekuwa ndogo, iko 40 kwa 60, japo ingekuwa 50 kwa 50 au 55 kwa 45 ingeweza kuwasaidia kidogo ili miwa iweze kuwa inapatikana kwa wingi. Lakini pia kulikuwa na wazo la kutengeneza kiwanda kingine kule Mfilisi, sasa bado hatujui kwamba iko kiwanda kimefikia wapi. Kwa hiyo nategemea Mheshimiwa Waziri utakuja kunijibu. Mheshimiwa, swala lingine ni migogoro ya wakulima na wafugaji. Nashukuru sana wakati ndugu yangu Augustine Mtitu alipopigwa mkuki wa mdomoni ukatokea shingoni, baada ya kilio kidogo, Mheshimiwa Waziri ulifika, ingawa ulinyatia nyatia, hujafika kwa wakati na hujanishtua vizuri, nilisikia tu umetokea ukabaya kuingia mitini. Napenda siku nyingine ukija jimboni unitaarifu nikiwa kama mbunge na mwakilishi wa wananchi, ili tuweze kujadiliana kwa kina na tuweze kujua jinsi gani tunaweza kuwasaidia wananchi wetu. Lakini migogoro ya wakulima na wafugaji haijakwisha, bado kuna migogoro mingi, na ninaamini hili swala ni mtambuka, linahitaji waziri wa ardhi, waziri wa maliasili, lakini pia na waziri wa kilimo na pamoja na waziri wa mambo ya ndani tuweze kukaa na kulijadili, kwa sababu inaonekana pia upimaji wa ardhi umekuwa ni tatizo kubwa kule Kilosa, lakini pia yale maeneo tengefu yamekuwa yanaongezwa kila siku, lakini pia ardhi imekuwa ni tatizo sana kwa wananchi wa Mikumi na jimbo la Mikumi na wilaya ya Kilosa kwa ujumla. Kwa hiyo niombe waziri wa ardhi utakapokuja, tumekuomba sana uturudishie yale mashamba makubwa, mashamba kama Sumagro, Kisanga, Kilosa Estate, Miombo Estate, ni mashamba ambayo yameachwa, mengi ni mashamba pori. Tunaomba mturudishie ili wananchi waweze kufanya kazi yao.